Alikuwa barmaid. Huyo hapa. Alikuwa barmaid. Njoo hapa daughter. My daughter. Njoo. Alikuwa barmaid huyu. Alikuwa anaendesha baiskeli. Na ana bucha yake ya kuuza hafu ya mbuzi. Unajua mlevi na nyama choma ni mtu na kazini yake. Baiskeli mama Mark alikuwa nayo. Lakini Mungu akaniambia point your bar, uiambie nimekufunga. Na akaambiwa na watu, ilitangaza kwa kuruse. Saa nilikuwa nalala kwa nyumba Gideon, amerauka. Hata sijaamuka nimelala. Mwakera akawazuia. Wakang'ang'ana mpaka wakaruhusiwa wakaingia, na mke wa Gideon kaniambia, mtumishi wa Mungu, nimesikia umesema baa yangu itafungwa. Mimi sina biashara, nimekuja tu kukuomba uniombe, hata wale wako na madeni wanilipe kwanza. Jambo la pili, mtumishi, ukiniangalia ni mwanamke, niko peke yake, niko na watoto wawili, nataka wasome. Sasa ukifunga ina maana watoto wangu hawatasoma. Nikamwambia cha kwanza watagraduate. Akasema sasa kuna niko na sijamaliza hata ya jana iko wiki hii sijakuwa na mauzo mazuri, useme kitu at least iende basi nimalize hiyo. Huyu mama ni jasiri huyu. Nikamwambia mama, isivyo Mungu namtumikia, hutafanya kazi ya bar, utaendesha magari wala sio pikipiki. Utasomesha watoto, si college wataenda, university wataenda. My daughter, kwa ufupi tu mwanangu, kuna mtu unamhudumia pale kwa testimony yako, nimekuheshimu sana. 1 minute umemaliza kila kitu.
Amen. Bwana asifiwe. Nami namshukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa. Wengi wana ushuhuda wangu, na hivyo apostle wanavyosema ni ukweli. Ni ukweli na ukweli kabisa.
Ulikuwa unaleta kreti ngapi? 1.5 ama 2?
Nilikuwa naleta, saa ingine naleta kreti 4, saa ingine naleta 5
Ulikuwa na baiskeli ama pikipiki ama gari?
baiskeli.
Leo uko na baiskeli dota, ama uko na wheelbarrow ama mkokoteni?
Niko na double cab.
Uko na najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Hata hofu kabisa. Karibu. Yes, daughter. Sasa tuko hapo.
Kama hivyo venye mmesikia, nimetoka kwa baiskeli, nimeingia kwa pikipiki, nikatoka kwa pikipiki, nikaingia kwa magari. Na saa hii kama venye apostle alisema, watoto pia wanafanya kazi nje ya nchi.
Wako nchi gani daughter? Hakuna mtu ataroga mwanao akiroga kutoka hii hapa kutokea nyoka from nowhere. Hakuna mchawi akamtonga ataroga mwanao. Kama uliniamini hiyo miaka, niamini hata miaka ya sasa.
Amen. Amen.
Wako nchi gani?
Amen.
Hiyo tu.
Wote wawili wako Dubai, lakini kijana saa hii anajiandaa kwenda Amerika.
Patia Bwana Yesu makofi katika jina la Bwana. Barikiwa my daughter.